Ya utalii unaruhusika katika Uislamu, lakini ni aina gani ambayo ni utalii? Wanatafiti, mimi nataka niwaambie kwamba mazingira yetu ya Pemba, mimi nataka kidogo niwarejeshe katika baadhi ya mambo, halafu nitawaambia kwa maana kwamba mnapaswa mfanye nini, kwa sababu lengo letu ni kujenga. Tunahitaji utalii wa Kiislamu, sio kitamko. Tunahitaji utalii wa Kiislamu ambao utajenga maendeleo tabia. Tunazungumzia kwa maana kwamba kuna utalii wa Kikristo, no, tunazungumzia maana yake ule utamaduni. Kwanza tujue kwamba nadharia ya Uislamu haitukataze kuishi na mtu kwa sababu eti si Muislamu. Allah anasema la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhu wa tuqsitu ilayhim. Allah hatukatazi kuishi na mwingine hata kama si Muislamu, lakini haja kufanyia uadui, haja kutoka katika nyumba yako. Allah hakukatazi usimfanyie wema. Kwa vile ametoka mtu mbali, si Muislamu, lakini anataka kujua mathalan msitu wa Ngezi ukoje, anataka kujua historia msikiti ukoje. Kwa vile bado dini haikukatazi kumpeleka katika msitu, na mwisho wa siku kipato kinachotoka pale kinakuwa ni sahihi, hakina tatizo lolote. Kwa hiyo lazima tuwe na ufahamu mzuri, kwa sababu shida ni kwamba ni ufahamu. Kwanza wanapenda sana mazingira, wanakwambia kama sisi hatujafika Zanzibar tunaona kwamba hatujafika Afrika. Wengine wanakwambia kwamba ukifika Pemba ndio kusharogeka kwa ule uzuri wake ule. Kuna mmoja ameniambia nimpeleke, kuna majani fulani yanaitwa vifo uongo, anakwenda kutia mguu yanamchoma alafu anarudi. Yaani hivyo tu. Mimi nashangaa, yani sisi haya majani kila siku tunapita, tunayaogopa. Nyinyi mnavua viatu ya wachome, kumbe kwa wao ndio furaha.